Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha tatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Klabu ya Tottenham Hotspur tayari imeufungua uwanja wake mpya ambao ulianza kujengwa mwaka 2016 ukiwa na uwezo wa kuingiza watu 62,062. Ukiwa ni uwanja wa pili katika jiji la London kuingiza watu wengi zaidi baada ya ule wa Wembley ambao unaingiza watu 90,000. Uwanja wa Tottenham una urefu wa mita 105 na upana wa mita 68, sawa na yadi 114.8 kwa 74.4. Uwanja huu ukiwa umegharimu dola bilioni 1.3, wakiupa jina la Tottenham Hotspur Stadium ambalo ni jina la muda tu, kwani wanatarajia kulibadili jina hili, ingawa mashabiki wa timu hiyo wamependekeza uitwe New White Hart Lane Stadium. Tottenham Hotspur ilijipatia rekodi iliyovunja rekodi ya dunia ya paundi milioni 113 baada ya kodi msimu uliopita. Fedha hizo zimeshinda faida ya paundi milioni 106 ilizopata Liverpool mapema mwaka huu. Matokeo ya kila mwaka ya fedha za msimu wa 2017-2018 yanaonyesha kwamba mapato ya Spurs yalipanda kutoka paundi milioni 310 hadi paundi milioni 380 kutokana na mauzo ya wachezaji, mashabiki wengi waliojitokeza katika uwanja wa Wembley na kufuzu katika hatua ya mtoano ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Hapa kuna jambo ambalo vilabu vya Simba na Yanga vinapaswa kujifunza kutokana na vile ambavyo wenzetu huko Ulaya wanavyofanya. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.